Hey!
Umekam.
Nimerudi.
Ndio.
Maisha ni ya Ruto bana,
Umepea wapi sasa?
lakini wacha nikwambie, kuna kitu inaniboo na Wakenya, eh?
Nini hiyo? Eh.
Mi nasikia tu naona mtu anasimama ati wo, sitaki siasa ya Wanandi, wo, sitaki siasa ya Wakikuyu, wo, sitaki siasa ya Waluhya, wo, sitaki siasa ya Wakamba. Kenya, hizo vitu mnataja ndo zinafanya Wakenya tunakuwa wajinga. Kenya hakuna ukabila, sisi ni Wakenya. Na nyinyi viongozi tufunzeni, mutufunze kuongea kama Wakenya. Wachani kutufunza kuongea kuhusu Waluhya, wachani kutufunza kuongea kuhusu Kikuyu, wachani kutufunza kuongea kuhusu Wakamba, wachani kutufunza kuongea kuhusu Wamasai. Ongeeni sauti moja ya Wakenya ili Kenya iende mbele, iende mbele. Wakenya tumepigania haki siku mingi, lakini kitu kinaangusha Wakenya sasa nasikia watu wanasema serikali ni ya Wanandi, na kwa sababu kiongozi mwenyako ni kiongozi wa ukapila, ni kiongozi wa kupea Wanandi kazi. Ofisi za serikali zimejaa Wanandi, ofisi zote zimejaa Wanandi tupu. My friend, naongea uongo?
Ukabila ishe.
Lakini serikali yenye iko sahi ndio ya ukapila, na ilikuwa inasema ati serikali si ya ukapila. Tunataka tuangamize ukapila kuanzia leo mpaka siku zote. Wakenya tutiite kama Wakenya, Wakenya tukue sisi ni Wakenya na tuhubiri Ukenya. My friend, waambie hata wewe, waambie sauti, wasikie vizuri,
Ukabila iishe. Kwa dunia, duniani ukabila iishe. Hatutaki ukabila kamwe.
Waambie wewe ni Kikuyu
Mimi ni Mkikuyu na
na mimi ni Waingo,
ukabila iishe.
Na sisi sote tuko hapa tunapendana, tunaishi hapa na tunaishi na amani, tuko upendo kama Wakenya halisi.
kama Wakenya,
Alafu mnapiga siasa ya ukapila, shindwa shetani, potelee mbali masheito nyinyi, tawaita kuma matako. Sawa, ndio.